Kutokana na maneno ambayo yamezidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni Rebo WCB pamoja na msanii kutoka kwenye Rebo ya Konde Gang Harmonize ambaye ni CEO wa Rebo hiyo. So kuna story nyingi ambazo zimezidi kutrend, lakini story nzima ambayo siku ya leo nataka nikusanue ni kuhusiana na nguvu kubwa ambayo wamekuwa wakitumia Rebo ya WCB kupambana na Harmonize, kwa sababu unajua kwamba Harmonize tangia ameondoka pale WCB, design kama Rebo hiyo imepoteza ile heshima ambayo ilikuwa nayo. Ilikuwa ni moja ya rebo ambazo zinaangaliwa jicho la tatu kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia Afrika mzima, kwa sababu iliweza kumtoa msanii kama Harmonize, lakini pia kulikuwa na msanii kama Rayvanny ambaye pia sasa hivi yupo na Mbosso na Lavalava. Lakini baada tu ya kuondoka Harmonize pale WCB, design kama wamekuwa wakitumia force kubwa kuwashawishi watu, lakini pia tuliamini kabisa kwamba rebo ambayo sasa hivi itakuwa ikiweza kushika Afrika mzima ni rebo hiyo ya WCB, baada tu ya kusimamisha msanii kama Harmonize ambaye hadi sasa hivi anafanya vizuri. Lakini baada ya kuondoka, stories zikaanza nyingi kuhusiana na rebo hiyo kuanza kugombana na Harmonize, huku akitumia nguvu kubwa kutamani kumwangusha Harmonize, kwa sababu waliamini kabisa kwamba kitendo cha kuondoka pale atakuwa na mbinu nyingi ambazo anazifahamu kupitia rebo hiyo, kwamba ni rebo ambayo ashawahi kufanya nayo kazi. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa wa kutaka kuitingisha, kwa sababu anajua siri nyingi, lakini pia anajua zile njia zote ambazo huwa wanazitumia. Lakini rebo hiyo baada tu ya Harmonize kutoa nyimbo yake ya kwanza imekuwa ikitupa vijembe vingi, na tunaona hadi sasa hivi jinsi ambavyo wamekuwa wakitumia nguvu kubwa kutaka kumpa pressure Harmonize ama kutaka kumwangusha kisaikolojia Harmonize, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wanajielewa na wanaelewa kitu ambacho wanakifanya, na watu ambao wameweza kumkuza ni Rebo wa WCB, na wanamfahamu vizuri kwamba msanii mmoja, msanii ambaye pia anajua kupambana, sio mtu ambaye anakaa kusubiria tu mipango aletewe, ni msanii ambaye mipango yake huwa anaiandaa mwenyewe. Lakini pia rebo hiyo imekuwa ikileta maswali mengi kwa mashabiki, kwa nini wamekuwa wakitupa vijembe vingi kwa Harmonize? Lakini ukweli ni kwamba wameona kabisa kwamba Harmonize ana uwezo mkubwa wa kupa pressure rebo hiyo, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba kama hivi ameondoka WCB na stories zikaanza kwamba Harmonize na Diamond nani msanii mkubwa. Watu wakaanza kusema kwamba Harmonize ndio msanii mkubwa sio Diamond, lakini wengine wakisema Diamond ndio msanii mkubwa. Kwa hiyo wakaona kabisa kwamba yaweza kuwa Harmonize akampindua Diamond, msanii wa kwanza Tanzania akawa ni Harmonize. Ndipo rebo hiyo ikaanza chokochoko nyingi za kutaka Harmonize asifanikiwe kile ambacho anakitaka, na of course tuliona jinsi ambavyo Harmonize alizidi kupambana kutaka kuonekana yeye ndo namba moja, na ufahamu kabisa kwamba muziki wa Bongo Flava umekuwa na maneno mengi, na Harmonize alikuwa akitupa vijembe, na tumeona nyimbo katikati hapa ambazo amezitoa zimekuwa na mafumbo mengi. Lakini kupitia singeli yake pia tuliona jinsi ambavyo rebo hiyo ilikuwa ikimwandama Harmonize, wakimpa vijembe vingi kwamba msanii gani ameamua kuimba singeli, huku akisema kwamba Diamond hajawahi kuimba singeli. Kwa hiyo Diamond na Harmonize hawafanani kabisa, kwa sababu huwezi kumfananisha na mwimba singeli msanii kama Diamond, huku akisema kwamba Diamond ndo baba lao. So kila upande umekuwa ukiongea maneno yao, lakini rebo hiyo imekuwa ikitumia nguvu kubwa kwamba wanaamini kabisa ile heshima yao ambayo ilikuwepo. Unajua sasa hivi WCB ukizungumzia haina nguvu kama vile ambavyo watu wengi tumekuwa tukifahamu kile ambacho Harmonize alikuwa pale WCB, kwa sababu walikuwa na fan base kubwa kwamba siku kwa mfano Rayvanny anachia nyimbo, si fan base yao yote na mia kupiga promo kuhusiana na nyimbo hiyo ambayo msanii huyo ameweza kuitoa. Lakini sasa hivi tumeona kwamba Harmonize akiachia nyimbo, Rebo WCB haimsupport kabisa, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba ni mtu ambaye tayari amejitenga, amejiweka pembeni kabisa, na tunafahamu kabisa kwamba kundi moja likiwa na watu kama watatu alafu mmoja akajiondoa, lazima kuna kukunjiana kwamba ameondoka, lazima wamkunjie. Na Harmonize uliona kabisa kipindi ambapo alikuwa ametoka pale WCB, alikuwa akitamani sana kuweka ukaribu kati ya yeye na rebo hiyo ya WCB, lakini rebo hiyo ikaweza kumkataa kabisa, na tulikuwa tunaona jinsi ambavyo Harmonize alikuwa akisapoti kazi za WCB ambazo zimetoka, na nakumbuka kwamba Rayvanny aliachia nyimbo kipindi kile.
Harmonize akaweza kuipost. Lakini Harmonize baada tu ya kuachia nyimbo yake ya Uno, hakuna mtu yoyote ambaye alionekana kumsupport. Hivyo tukaamini kabisa kwamba rebo hiyo imeanza kumkunjia Harmonize, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba akiweka ukaribu watu wengine watafahamu kabisa kwamba Harmonize bado yupo WCB, kwamba wale raia wa kigeni kwa mfano nchi za nje wataamini kabisa kwamba Harmonize bado yuko kwenye rebo hiyo, na walikuwa wakiamini kabisa kwamba rebo yao ya WCB ni rebo ambayo ni ina heshima kubwa. Kwa hiyo ikifahamika kabisa kwamba msanii huyo yupo pale, basi ataheshimika vile ambavyo walikuwa wakimheshimu siku zote. Lakini ikifahamika kwamba ameondoka, kuna thamani fulani itashuka kwa msanii huyo. Ndio kitu ambacho waliweza kutarget. Lakini mwisho wa siku amejikuta kwamba Harmonize bado anaendelea na mishemishe zake, ategemee ile power ambayo walikuwa nayo, ndipo kaanza kumtupia vijembe, wakawa support kazi zake zikiachiwa. Lakini pia hata sasa hivi tunaona jinsi ambavyo Harmonize pia anazidi kubaniwa kwamba Rebo WCB imekuwa na redio yao ya Wasafi FM, lakini pia na TV yao, lakini hatuoni nyimbo za Harmonize zikiwa zinapigwa, lakini pia hatuoni jinsi ambavyo wanamsupport kwamba labda ameachia nyimbo wakaipost kwenye peji zao za Instagram. Lakini Harmonize hajawaza kabisa kwamba anakaziwa na nini, lakini Harmonize pia aliweza kutoa nyimbo kadhaa hapo nyuma ambazo zilikuwa zinaonyesha wazi kabisa kwamba kuna watu ambao nataka wamwangushe, na nyimbo kama Hainishtui ni nyimbo ambayo ina vijembe vingi kwamba acheni makelele, muziki uendelee. Kwa hiyo ni kama alikuwa anamwambia kwamba Diamond aache kelele, aachie ngoma, ili kama kupambana ama kubishana, wabishane kwa kazi, kwamba wewe unaachia kazi na mimi naachia kazi, kama mkali atajulikana tu kwamba huyu ndo mkali. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kuna maneno ambayo yana trend chini chini ambayo watu wengi hawafahamu kwamba Diamond Platnumz na rebo yake WCB wamekuwa wakimkazia Harmonize. Ndio kitu ambacho Harmonize pia kinaweza kumfanya haweze kuongea maneno kama hayo. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend kwamba rebo ya WCB sasa hivi imeonekana kabisa kwamba imezidiwa na msanii Harmonize. Ndio kitu ambacho wanapambana ili kuhakikisha kwamba Harmonize asifike mbali, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba itakuwa tatizo kwao kwamba Harmonize akizidi kuwa msanii mkubwa inaweza ikaleta shida kwa upande wao, kwamba Diamond Platnumz akawa sio yule mtu ambaye ana maajabu sana. Lakini ukirudi nyuma tena kwamba kipindi ambacho Harmonize alikuwa rebo ya WCB na hajatoka, kulikuwa na msanii ambaye anafahamika kama Rich Mavoko. Vichwa vitatu hivyo vikikutana, yani kati ya Diamond Platnumz, Harmonize na Rich Mavoko, walikuwa wakishare idea mbalimbali kwamba wanapeana ushauri na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni rebo ambayo iliweza ku maintain muziki wa Bongo Flava kwamba walikukamata kabisa, lakini ikaanza chukuchuku za hapa na pale kwamba rebo ya WCB na Rich Mavoko ikaanza kugombana na wakaanza kupoteza fan base ile ndogo ndogo, kwamba kuna wale ambao mashabiki ambao wa ni Rich Mavoko kaanza kuhama kule WCB, kuanza kuichukia rebo hiyo. Lakini pia tulikuwa tunaamini kabisa kwamba uwepo wa Rich Mavoko pale WCB ulikuwa ni uwepo wake ulikuwa wa msingi kabisa, kwa sababu walikuwa kuna vitu wana share, na ukiangalia uwezo wa Rich Mavoko. Lakini pia baadaye alipokuja kuondoka Harmonize, ikawa kama wamepata pigo kubwa sana pale WCB, na ile heshima yote ambayo walikuwa nayo basi ilianza kushuka, na hadi sasa hivi tunaona kabisa ni rebo ambayo haishtui tena, yani kwamba kama vile ambavyo ilikuwa zamani, kwamba zamani ukiambiwa WCB na kila msanii alikuwa akitamani kujiunga na rebo hiyo, lakini sasa hivi imekuwa ni rebo ambayo ni ya kawaida kabisa. Ile thamani yao ambayo ilikuwepo, nadhani kipindi kile unaweza kusema kwamba ilikuwa ni namba moja Afrika. Hakuna rebo ambayo ilikuwa ikisumbua kama rebo ya WCB, kwa sababu walikuwa na msanii kama Diamond, lakini kuna msanii wa pili ambaye ni Harmonize. Lakini ukitoka kwa Harmonize alikuwa Rich Mavoko ambaye tayari ana watu wake ambao walikuwa wakimfuatilia, lakini baada tu ya kuanza kugombana akaondoka Rich Mavoko, akaanza kuondoka Harmonize. Harmonize nadhani ndo mtu ambaye aliweza kuua kila kitu pale WCB, ile heshima yote basi ikaondoka, sababu alivyoondoka Rich Mavoko watu wengi hawakuweza kuichukia sana boy ya WCB, lakini baada tu ya kuondoka Konde Boy ndo ameondoka na upepo wote ambao ulikuwepo pale WCB. Lakini sasa hivi tunaona kabisa kwamba sio rebo ambayo inashtua kabisa, na tumeona kabisa ambavyo msanii kutoka rekodi rebo hiyo ya WCB Rayvanny ameweza kuachia EP yake ya nyimbo 8, lakini katika hizo zote of course zimekuwa zikitrend, lakini hakuna hit song yoyote ambayo tunaweza kusema kwamba inasumbua sana zaidi ya Te Amo. Te Amo ni nyimbo ambayo of course imekaa trend kwa muda mrefu, lakini sio vile ambavyo inatakiwa kupata umaarufu wake, kwamba ni nyimbo ambayo ingetakiwa kutrendi sana, yani nyimbo ambayo itakiwa iiti sana, lakini imeiti sio vile ambavyo Kama thamani yao ambavyo ilivyo. Hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako utaniachia comment kwenye comment section niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia endelea kugusa button yenye alama ya kengele ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuwekea.